Yes bana, kwa mujibu wa wanasayansi wanakuambia kwamba kwenye kundi la watu 10, yani huwezi kumkosa kichaa mmoja. Yani kwenye kundi la watu 10 kichaa hawezi kukosekana. Lakini pia walienda mbali zaidi na kudai kwamba kwa kila binadamu ana ukichaa ambao amepandikizwa. Ila hapa sasa unatofautiana ukichaa wa mtu mpaka mtu. Yani ukichaa wa kwangu mimi na mtu mwingine pale kuna mahali tumezidiana. Tuachane na hizo mada za ukichaa, moja kwa moja na kupeleka mpaka Moshi. Na hapa taarifa kubwa ni kuhusiana mmoja afariki dunia, wanne walazwa wakishindana kunywa pombe. Moja kwa moja mpaka jiji la Moshi ambapo hapa tunakutana na taarifa ambayo inasema kwamba mtu mmoja amefariki dunia huku wengine wanne wakinusurika kifo wakati wakishindana kunywa pombe kali baada ya kuahidiwa kupewa mkate, sukari ya na shilingi 50,000 kwa atakayeshinda. Tukio hilo limetokea juzi katika kata ya Sanya Juu, wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro, baada ya watu hao kuahidiwa na mtu anayedaiwa kuwa mfanyabiashara wilayani umo ambaye sasa ametoroka. Inadaiwa kuwa mtu huyo aliwaahidi kuwapa zawadi hizo na mpaka mmoja anafariki walikuwa wameshakunywa chupa 5 kati ya 9 zilizokuwa zikishindaniwa. Hata hivyo, baada ya kumalizika kunywa chupa 5, hali zao zilianza kuwa mbaya na wengine kupoteza fahamu, ambapo baadaye waliokolewa kwa kukimbizwa katika hospitali ya wilaya Siha kupata msaada wa dharura. Mkuu wa wilaya Siha, Christopher Timbuka, alimtaja aliyepoteza maisha kuwa ni Benson Mshihiri, mkazi wa kijiji cha Meradi, na kwamba waliolazwa hali zao zinaendelea vizuri baada ya kupatiwa matibabu na muda wowote wataruhusiwa kwenda majumbani. Uchunguzi wa kidaktari inaonyesha kwamba hiyo pombe inamaliza sukari na maji mwilini na inasababisha kukosekana kwa oksijeni kwenye ubongo. Kwa hiyo huyu mmoja alifariki ni kutokana na sukari kushuka sana, maji mwilini yaliisha na oksijeni kwenye ubongo ilikuwa ni kiasi kidogo, ndio maana akapoteza maisha, alisema. Kuhusu waliolazwa, alisema baada ya kutokea kwa changamoto hiyo waliokolewa na kukimbizwa hospitali ya wilaya na kwa sasa hali zao zinaendelea vizuri na muda wote wanaweza kuruhusiwa kutoka hospitalini. Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya mashuhuda walisema watu hao walianza kunywa pombe hiyo kuanzia saa 6 mchana hadi saa 10 jioni, huku baadhi wakiwa hawajala chakula. Gabriel Munisi, mmoja wa mashuhuda, alisema hawa watu walikuwa wanakunywa pombe kwenye grocery moja hapa Sanya Juu, na kuna jamaa alijitolea kuendesha mashindano kwamba atakayemaliza chupa 5 atapata zawadi hizo ambazo ni fedha taslim, shilingi milioni, shilingi 50,000, mkate na sukari. Naye Hamosi Nkia alisema walianza kunywa pombe muda saa 6 mchana na alipofika saa 10 jioni walianza kuanguka kila mmoja kwa wakati wake. Tulianza kuwapepea, wengine waliokuwa na usafiri walisaidia kuchukua wale walioanguka na kuwapeleka hospitali wakiwa hawajitambui. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo imetokea kule Moshi kuhusiana na mmoja amefariki dunia, lakini pia wanne wamefikishwa hospitali, na hii inakuja ni kutokana na vile ambavyo walikuwa wakishindana kunywa pombe kali kwa kile kilichodaiwa kwamba waliwekewa pesa lakini pia na zawadi mbalimbali kwa yule ambaye atafanikiwa kuibuka mshindi kupitia shindano lile pale la unywaji pombe, kitu ambacho kimepelekea mmoja kufariki dunia na wengine kuzurika kuhusiana na unywaji wa pombe uliokisiri. Mimi naitwa Jackson Jambele, baki na sisi kupitia Gangana Infoz Channel kila siku kwa ajili ya kusogezea yale matukio yote ambayo yatakuwa yakiendelea maeneo mbalimbali, itakuwa tunakusogezea hapa kwa uhakika zaidi. Mimi naitwa Jackson Jambele.